Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika wa play-off ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumatano majira ya saa 10 jioni katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Club Africain kutokea katika nchi ya Tunisia. Kwa mara nyingine tena Yanga Sports Club wanakwenda kujaribu nafasi yao ya kwenda kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kama watafanikiwa kuibuka na ushindi katika michezo hii miwili dhidi ya Club Africain. Kumbukwe Yanga Sports Club walitolewa na klabu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudani, na mara baada ya kutolewa katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika wakaweza kutupwa kwenda kucheza playoff na Club Africain katika mchezo wa kombe la shirikisho, na kama Yanga wakifanikiwa kuibuka na ushindi katika michezo miwili, kwa sababu mchezo wa marejeano utachezwa nchini Tunisia siku ya Jumatano ya tarehe 9 ya mwezi wa 11. Sasa kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu kupitia Club Africain wao pia wana uzoefu na mechi za Kitanzania kwa sababu wao waliweza kufuzu hatua hii ya playoff mara baada ya kuwatoa Kipanga Football Club ya nchi ya visiwani kule Zanzibar kwa kuwafunga mabao 7-0. Mchezo wa kwanza walicheza katika uwanja wa Amani uliopo visiwani Zanzibar na waliweza kutoa sare ya 0-0, lakini Kipanga walivyoenda nchini Tunisia waliweza kuburuzwa mabao 7-0 na Club Africain ya nchini Tunisia. Ni klabu Kongo kweli kweli na inafanya vizuri katika mashindano makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kutoboa ama kupata matokeo mazuri katika mchezo huu, hebu gonga like video hii na uende eneo la comment kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mchezo huu mkubwa wa kombe la shirikisho, kwa sababu kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania, kwa sababu haya ni mashindano ya kimataifa. Wewe kama ni mwanamsimbazi unao nafasi ya kwenda eneo la comment hapo na kuwaombea heri watani katika mchezo huu mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga na Club Africain kupitia kocha Mohamed Nabi ameweza kuthibitisha Yanga Sports Club itakwenda kuwakosa wachezaji wake nyota, ambapo kwa upande mwingine hili ni pigo kubwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Joyce Lomalisa Mutambala. Huyu ni fullback wa kushoto, tunaona anaandamwa na majeraha, kwa hiyo katika mchezo huu atakwenda kukosekana. Mchezaji wa pili wa Yanga Sports Club ambaye atakwenda kukosekana ni Khalid Aucho. Khalid Aucho tunaona hata katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold aliweza kukosekana. Kwa hiyo Khalid Aucho naye pia ni mchezaji ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Club Africain. Mchezaji wa tatu wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusuf Asmani. Yusuf Asmani ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Ndio maana tunaona kocha Nabi mara kwa mara hampangi. Kwa hiyo kwa upande mwingine naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Club Africain. Na mchezaji wa nne wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni Yacouba Songne. Yacouba Songne ni mchezaji ambaye bado hajarejea katika utimamu wake wa mwili. Kwa hiyo kwa sasa anafanya mazoezi na kikosi cha Yanga Sports Club, lakini bado hajawafiti kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Yanga Sports Club ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Club Africain, ukiwa ni mchezo wa kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nenda eneo la comment kuhusiana na orodha hii ya wachezaji kukosekana. Je, pengo litaonekana kwa nani? Khalid Aucho, Joyce Lomalisa ama Yusuf Asmani ama mchezaji Yacouba Songne? Nenda eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.